Kwanza kabisa kuwapongeza mwenyekiti pamoja na timu yako yote kwa maandalizi mazuri ya wiki ya viziwi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hongereni sana. Na mimi pia nimefarijika sana. Leo imekuwa ni siku nzuri, nimekutana na ndugu zangu hawa. Hii wiki ya viziwi kwetu ni fursa. Kwanza inatukutanisha wanachama wote wa CHAVITA kukutana na kueleza umma uwepo wetu na ushiriki wetu katika shughuli mbalimbali. Wengine wakisema wamefaidika kutokana na mikopo ambayo imeendelea kutolewa na serikali yetu. Tumpigieni makofi sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha watu wenye ulemavu bila kusahau watu wenye uziwi. Kwa na hili limekuwa kwake Mheshimiwa Rais akilitolea maelekezo kwetu, kwanza wasaidizi wake, kuanzia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kuhakikisha tunasimamia halmashauri zote ili 2% ambayo ameelekeza iweze kupelekwa kwa watu wenye ulemavu iweze kutoka. Na mimi niwaahidi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tutaendelea kutoa msukumo kwa halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam ili ziendelee kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu wa kutokusikia, ili fursa hii imguse kila muhitaji ili tupate shughuli za kufanya. Ndugu zangu, watu wenye ulemavu wa kutokusikia, viziwi, mtambue tu kwamba sisi viongozi wenu na serikali hii imeendelea kutoa fursa za ajira kwa watu wasiosikia serikalini, lakini serikali imeendelea kutoa maelekezo kwa vyombo vyote vya habari kuhakikisha vinakuwa na wakalimani wa lugha za alama pale wanapokuwa wanarusha matangazo yao. Hii ni kuonyesha namna gani serikali inawajali nyinyi na haiko tayari kumuacha nyuma kiziwi wa aina yoyote. Na hata kwenye utoaji wetu wa elimu, serikali imeendelea kujenga shule maalum, lakini na kusomesha walimu ambao wataendelea kutoa mafunzo kwa kutumia alama kama hivi ambavyo inafanyika hapa, ili kuwezesha watoto wote ambao wamefikia umri wa kwenda shule kama ilivyo kwenye sera yetu ya elimu, wanaipata haki hii kama watoto wengine. Niwahakikishie kwa mara nyingine kwamba sisi wasaidizi wa rais, viongozi wenu, wakati wowote mkiwa na shida tuoneni, tuko tayari kuwasaidia. Lakini mwenyekiti, endelea kuwaunganisha wenzako kama ambavyo umeendelea kufanya. Ipo fursa ya mikopo hii isiyokuwa na riba ambayo inatolewa kwa serikali yetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mlemavu asiyesikia na wale wenye ulemavu mwingine wa aina yoyote ile wananufaika na mikopo hii ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza.